Jumatano ya Oktoba 23, karibu mtazamaji wa MCL Digital, tuangalie yale ambayo tumekukusanyia. Kubwa ni kuhusiana na uchambuzi wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba dhidi ya Azam. Mimi naitwa Elia Solomon, mwenzangu ni Tobias Sebastian. Tobi, tuanze kwa kuangalia eneo la ushambuliaji la Simba ambalo lina Meddie Kagere, ukiangalia na mabao 6 Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ukiangalia Azam wana ukuta imara, niseme hivyo kwa sababu wana Yakub Mohamed, lakini pia tunaona wana urejeo wa Agrey Morris. Unatazamaje bato katika maeneo haya?
Yes, bato itakuwa kubwa. Kwanza kwa Yakubu hapo ambapo umegusia, Yakubu ni moja ya beki bora, moja ya wachezaji wazuri wa kigeni ambao tunao hapa Tanzania. Ameonyesha performance nzuri tangu amekuja hapa, amekuwa akicheza kwa kuelewana kwa beki yote ambaye atacheza naye katika eneo hilo, akicheza na Daniel Mo, akicheza na David Mwantika, akicheza na Abdalla Heri Sebo, akicheza na Gray Morris ambaye umetoka kumzungumzia, amekuwa na performance nzuri kiujumla. Lakini pia turudi sasa kwa Agrey ambaye umetoka kumtaja. Agrey ametoka majeruhi ya muda mrefu tangu akiwa na kikosi cha timu ya taifa Tanzania kule katika tukijiandaa kwenda AFCON, hajacheza mchezo wote mkubwa wa kimashindano. Kwa maana hiyo akija kupata nafasi ya moja kwa moja kuja kuanza katika mchezo mkubwa kama huu, hiyo ni moja ya unaweza kusema kutakuwa na mawili, advantage na disadvantage. Kwanza anaweza akaclick kwa maana kucheza vizuri akiwa fiti, lakini pia ule ushindani mkubwa ambao ataupata dhidi ya Meddie Kagere, dhidi ya Sharaf Eldin Shiboub haitakuwa rahisi kwake, lakini kama atakuwa fiti moja kwa moja itakuwa kitu kizuri na Azam atafaidika na uwepo wake. Na so far hakuna mtu asiyetambua ubora au uwezo ambao ameonyesha Gray kwa muda wote ambao amecheza hapa Tanzania, moja ya defender bora, moja ya beki bora kabisa ambaye tunaye. Akidabo na Yakubu nadhani kutakuwa na performance nzuri, lakini Agrey ya fit, akiwa unfit kwa Azam kutakuwa na matatizo kidogo. Lakini Azam msimu huu licha ya kumkosa Gray ambaye amerudi, amecheza mechi tatu za kirafiki dhidi ya Green Warriors, dhidi ya African Lyon, dhidi ya Transcamp, amecheza vizuri, lakini huu ni mchezo mkubwa tutambue. Katika mechi za kimashindano Azam amecheza mechi tatu, wamevuna pointi 9, wao wamefunga magoli 5 na wao wakifunga goli 1. Kwa hiyo unaona average nzuri katika eneo la ulinzi, wameruhusu bao 1 katika michezo mitatu, sio kitu kibaya. Lakini sasa kwa wapinzani wao Simba ambao wametoka kuwataja sasa hivi, washambuliaji unaweza ukamtaja Meddie Kagere mabao 6, mfungaji bora msimu uliopita, Beraji Shevchenko mabao 3, mabao 9. Wachezaji wawili tu wa kikosi cha Simba katika eneo la ushambuliaji wamefunga mabao 9. Bao moja la 10 kwa Simba mpaka sasa ameshafunga mabao 10. Bao moja lingine likifungwa na beki wa kushoto anaoza msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala ambaye atakosekana katika mchezo wa leo. Bato hiyo sasa washambuliaji wa Simba Meddie Kagere, Shevchenko ambaye sijaona nafasi yake ya kuanza, nadhani ataingia kama mbadala, ataingia kipindi cha pili. Naona Simba tena kudabo na Meddie Kagere pamoja na Sharafu Eldin Shiboub, kwa maana kwamba Simba hataweza kuanza na Brazil kwa sababu ni mgonjwa, bado hajakuwa fit kama hivyo kwa Gray. Wataanza na Shiboub ambaye amekuwa kidabo tangu John Bocco ameumia. Ni wazi unapokuwa na timu yako na Meddie Kagere, yani lazima ujiamini kwamba muda wote, saa yote Medi ataenda kuwazuru timu pinzani, kwa maana kwamba atafunga kwa kichwa, atafunga kwa mguu wa kulia, kushoto kwa tumbo, anao uwezo huo. Lakini pia anaenda kukutana defense line ambayo ni ngumu ambayo tumetoka kuitaja. Kwa hiyo itakuwa ushindani mkubwa. Meddie Kagere mwenye uchu, Sharafu Eldin ambaye ana uwezo wa kufunga, lakini pia ni mzuri katika kutengeneza nafasi za kufunga, Deo Kanda, Francis Kahata, Ibrahim Ajibu ambao tumetoka kuwataja wote wanacheza katika eneo la ushambuliaji hao. Kwa haitakuwa kazi rahisi kwa defense line ya Azam kuweza kuzuia safu ya ushambuliaji. Na mfano kwa haraka haraka Elia, mechi tatu zilizopita Simba dhidi ya Azam. Simba wameshinda mechi mbili, Azam wameshinda mechi mbili wakitoka suluhu mechi moja. Kwa maana kwamba mechi mbili za ligi msimu uliopita, mechi ya kwanza katika uwanja wa Taifa Simba wameshinda mabao 3. Mechi ya pili katika uwanja wa Uhuru ikamalizika kwa suluhu. Mechi ya tatu ilikuwa msimu huu ufunguzi wa ligi, Azam akifunga goli 4-2 katika uwanja wa Taifa pale. Mabao ya Simba alifungwa na nani? Meddie Kagere alifunga katika mchezo. Sharafu Eldin Shiboub, Meddie Kagere hakufunga. Mawili alifunga Sharafu Eldin Shiboub kwa kichwa ambaye leo ataanza katika mchezo wa leo. Francis Kahata ambaye aliingia kipindi cha pili alifunga bao la 4 pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo unaona ni safu ya ushambuliaji hatari ambayo inaenda kukutana na defense line ambayo si lele mama kwa hicho ambacho nimetoka kukitaja.
Tujikite hapo Tobi, umezungumzia mchezo wa ngao ya hisani, ni mchezo maalum kwa ajili ya ufunguzi wa ligi.
Ndio.
Kwenye mchezo ule ukiangalia Shaban Chilunda alionekana kuisumbua hasa Simba kwenye idara yao ya ulinzi.
Tuhamie upande wa pili sasa, baada ya kuizungumzia Simba, idara ya washambuliaji na idara ya ulinzi ya Azam. Ukiangalia Azam wana Chilunda, wana Chirwa. Ukiangalia Chilunda hakuwa na nafasi kubwa sana chini ya ATN, lakini sasa hivi kuna mwalimu mwingine Arostika Mromania huyu.
Jodi. Ndio. Ndio.
Eneo la ushambuliaji la Azam, na ukiangalia namna ambavyo Simba imekuwa kwenye defense, madhaifu ya Aishi, unazungumziaje hasa bato katika eneo hili pia?
Simba imefunga magoli 10, imefungwa mabao 2 katika mechi 4. Safu yao ya ulinzi obvious. Tukianzia hapo katika mchezo wa Ngao, kama Chilunda angekuwa makini, angekuwa mtulivu anapopata nafasi kuweza kuzitumia, nadhani angekuwa na uwezo wa kuadhibu Simba zaidi ya bao moja alifunga katika mchezo ule, kwa sababu kuna nafasi kama mbili alikosa, lakini pia alikosa one against one against Beno Kakolanya, alikuwa na mface, alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini pia kuna nafasi zingine alikuwa na uwezo wa kufunga, ila umakini wake mdogo akaja akafunga nafasi moja. Lakini tukija katika kwanza tumalizia katika safu ya ushambuliaji Azam, mwingine Obrey Chirwa katika mchezo wa Ngao aliingia kipindi cha pili, alionekana ni mtu mwenye hatari, alimzidi ujanja Shabalala, alionekana alikuwa kama mwalimu Etienne angempa nafasi ya kwanza, nadhani angeweza kuisumbua kikosi cha Simba, kwa sababu kuingia kwake tu alikuja alipiga pasi ya mwisho ambapo Frank Raymond Dumayo alienda kufunga goli la pili, lakini pia alikuwa na performance nzuri. Richard Jodi alionyesha performance nzuri, lakini ndo alikuwa anakuja kwenye kikosi bado haja click. Lakini Jodi ambaye unamzungumzia sasa hivi ni moja ya specialist kwenye kikosi cha Azam kupiga dead ball, mipira iliyokufa. Amefunga kwenye mechi za kirafiki, amefunga kwenye mechi za shirikisho na ameclick kwenye timu. Plus Chirwa yupo vizuri katika timu. Plus Shaban Idi Chilunda yuko vizuri katika timu, ametoka timu ya taifa, lakini pia una hazina kama mtu Donald Ngoma ambaye kati hao wawili au watatu mmoja asipokuwa vizuri unaweza kwenda kumtumia, na ameweza kufunga mabao 5 katika mechi tatu za kirafiki, mechi tatu za ligi. Kikosi cha Simba sasa ni wazi mabeki ambao wataanza atamkosa Shomari Salum Kapombe, kulia ataanza Haruna Shamte, kushoto atamkosa Mohamed Hussein Shabalala, ataanza Gadiel Michael ambaye watu kumjua chimbuko lake ni kutoka katika kikosi cha Azam. Mabeki wa ndani atacheza Erasto Edward Nyoni, Segi Pascal Wawa, wote machimbuko yao Azam. Golini atacheza Aishi Manula. Tuje katika ambaye pia chimbuko lake ni kikosi cha Azam. Ni wazi kutakuwa na bato kubwa. Kwanza watataka kuonesha timu yao ya zamani kwamba wao wana kitu, wanataka kukionesha kwa umma kwamba wao wako vizuri, na ili waoneshe wako vizuri kuweza kuwazuia washambuliaji. Kwa hiyo kwangu naona Erasto mmoja beki bora, mzoefu, ana experience kubwa, ana akili ya kuwazuia washambuliaji wasumbufu, the same to Segi Pascal Wawa. Lakini kuna muda amekuwa na makosa ya kujisahau, kuweza kudelay kidogo. Kama Azam safu ya ushambuliaji watakuwa makini katika zile delayed za mabeki wa Simba, wataweza kuwafunga. Lakini kama itashindikana, kwangu Nyoni pamoja na Pasco kushoto, Haruna Shamte pamoja na Gadieli kulia, nadhani moja ya mabeki wazuri ambao wako nchini sasa hivi, lakini pia wamekuwa na muunganiko mzuri na performance nzuri. Kwa so far ugumu ambao utapatikana katika safu ya ushambuliaji ya Simba na safu ya ulinzi ya Azam ndio the same kitakachopatikana katika safu ya ulinzi ya Simba na safu ya ushambuliaji ya Azam.
Tumalizie tu kwa uchache kabisa, ni eneo gani ambalo unatazama kama linaweza likaamua matokeo kwenye mchezo wa leo, na mwisho utabiri wako ukoje kwenye huu mchezo?
Yeah. Maeneo hayo mawili tulikuwa kuyataja, safu ya ushambuliaji ya Azam kama itakuwa makini kutumia zile mistake ndogo wanazofanya mabeki wa Simba, ni wazi wataweza kupata matokeo mazuri kwa maana katika mchezo wa leo. Lakini pia defense line ya Simba ikiwa vizuri, kuweza kuwazuia safu ya ushambuliaji ya Azam, sioni Azam akipata nafasi kuweza kushinda katika mchezo wa leo. The same tu katika upande wao, ni wazi Clatous Chama, Ibrahim Ajibu, Deo Kanda, Meddie Kagere, Sharafu Eldin Shiboub, Miraji Shevchenko ni moja ya safu ya hatari kabisa. Wanajua kufunga, wanajua kutengeneza nafasi za kufunga. Kama defense ya ulinzi ya Azam watakuwa vizuri kuweza kuwazuia hao, sioni nafasi ya Simba kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo. Lakini kama watashindwa kuwazuia na akapenya, naona Simba atapata ushindi katika mchezo wa leo. Kwangu mimi naweza nikasema na hapa Azam nafasi, utabiri wangu kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo kwa sababu hii moja, Azam ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa. Timu kubwa nyingine ambayo ukitaja hapa nchini ni Yanga, na Azam ili waoneshe ukubwa wao lazima waweze kuzifunga timu kubwa hizi mbili. Unacheza na Simba katika mechi tatu mfululizo zote hujapata matokeo mazuri, ina maana gani kwako? Lazima uoneshe ukubwa wako, lazima umfunge Simba. Kwa unaona Azam watakuja na morali na moto, wataweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Lakini kitu cha kuongezea, approaching ya dakika 90 au approaching ya mchezo wa leo yanaweza yakabadilisha aina matokeo. Kama Azam ata approach vizuri watashinda, lakini kama watashindwa ku approach vizuri, na hapa nafasi ya ushindi Simba kushinda. Lakini kwangu mpaka sasa hivi naona Azam ana kila sababu kupata point 3.
Tobias Sebastian, mtazamaji wa MCL Digital, ametoa mtazamo wake huku akitoa nafasi zaidi Kwa Azam kupata matokeo. Unaweza kumpata upande wa Facebook, upande wa Instagram anatumia Tobias Sebastian underscore Tobias underscore Sebastian
Tobias underscore Sebastian 17 mwisho.
17.
Wewe?
Mimi natumia Elias Solomon, lakini pia ukinisearch kwa Solo JR utanipata huko, tunaweza tukazungumza mengi zaidi ya kimichezo. Usisahau kwamba taarifa hizi na undani wake unaweza ukaendelea kuzipata kupitia mitandao yetu ya kijamii ni Mwananchi, lakini pia kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Asante.
Subscribe MCL Digital.